Happy Independence Day kwako wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Natumaini watu wengi sana hii leo, baadhi yao hasa wanaofanya kazi katika serikali watakuwa majumbani wameweza kupumzika, lakini sisi wengine harakati zingine za kimaisha zinaendelea. Waligani wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, karibu. Kama na mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelea kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bwana, weekend iliyotoka kumalizika tumewashuhudia majiant wawili kutokea Tanzania, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, wote wakifanya vibaya katika michezo yao ambao wameweza kucheza huko nchini Algeria, mwingine goli 2-0, mwingine goli 2-1. Sijui nani ana uafadhali. Turudi kwa bingwa mtetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambaye tayari ameshakwisha kupoteza michezo miwili akiwa na idadi ya magoli 4 ambayo ameshaweza kufungwa katika michezo hiyo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa kituo kinachofuata ni dhidi ya TP Mazembe kule Kinshasa, nikiwa na maana kule nchini Kongo. TP Mazembe ambao mpaka sasa hivi nao pia wana alama moja mkononi la mchezo uliotoka kumalizika uliopigwa jana, waliweza kufunga kwa idadi ya magoli 2-1, tena goli la mwisho kabisa la dakika za mwisho. Sasa nao pia wana imani ya kuweza kupata alama tatu kutoka kwa Young Africans ambaye pia naye anahitaji kufufukia kwa TP Mazembe. Sasa kuelekea katika mchezo huo na ukilinganisha na ambacho kinaendelea kwa sasa katika kikosi hicho cha Young Africans, zipo taarifa zinazosema ya kuwa kuelekea dirisha dogo la usajili kuna panga zito ambalo litaweza kutembezwa katika kikosi hicho na kuondoa wachezaji wote ambao wanaonekana mzigo katika klabu na wengine wale wote ambao wameonekana kama vile hawana msaada wowote katika klabu. Taarifa zinasema kuwa chini ya uongozi wa rais wa kikosi hicho Bwana Engineer Hersi Said wamepanga kupitisha panga na kuondoa wale wote ambao pengine wanawahujumu kwa wao kutoweza kupata matokeo mazuri kwa takribani michezo kadhaa ambayo mpaka sasa hivi wameshakwisha kucheza. So tusubiri tuone nini ambacho Young Africans wataweza kukifanya, maboresho gani ambayo wataweza kuyafanya katika kikosi chao kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo soon linakwenda kufunguliwa. Wolfs Sports Media hii, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.